Hakika anakwambia ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa, na maana hii ndio siku njema machoni pako. Kumbuka mtazamaji, ni Jumapili leo ya Julai 19, 2020, siku ya Bwana hii, siku ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo, na ni vyema na haki kuweza kumshukuru yeye. Kwanza tuanze kuweza kukuombea wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukiendelea kufuatilia Matukio Daima, na asubuhi hii umeamka ukiwa salama kabisa, na fahamu kabisa si kwa uwezo wako, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu umeamka mzima. Hivyo huna budi kuweza kumshukuru Mungu kwa kusema asante Mungu kwa kuniamsha salama, asante Mungu kwa kuendelea kutupigania hadi hii leo sisi tu wazima. Wale wenzetu wametangulia mbele za haki, wale wenzetu wapo mahospitalini wakiendelea kuugua. Mimi ni nani? Wewe ni nani hata usimshukuru Mungu kwa afya hiyo uliyokuwa nayo? La hasha, tenga muda hata saa moja ama dakika moja tu kusema asante Mungu kwa kuniamsha salama, asante Mungu kwa kuweza kunipa afya njema, asante Mungu kwa kuweza kunipa mafanikio haya, asante Mungu kwa sababu unanilinda na utaendelea kunilinda tena tena na zaidi. Mimi naitwa Francis Godwin na mpiga picha wangu ni Emmanuel Kiamba, na kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha mjadala magazetini, ambapo utakwenda kusomea magazeti ambayo tayari yamekwisha wekwa katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz. Magazeti ambayo tutakwenda kuanza nalo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, lakini tutakwenda leo kuweza kuungana na waandishi wetu mikoani. Tutakwenda kuangazia mkoa wa Tarime na tutakwenda kuangazia makao makuu ya nchi pale Dodoma, ambapo tutakwenda kujua baadhi ya mambo. Kule Tarime tutakwenda kuona baadhi ya timbwili ambazo zimepata kuweza kutokea. Lakini kianza na gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, kitimtim CCM katika mtihani mzito, ni jinsi ya kupenya katika kura za maoni kuanza kesho. Jinsi ya kupenya katika kura za maoni kuanza hapo kesho. Aanzisha mbio za urais NCCR Mageuzi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, matukio ya shule tatu za sekondari kuungua Dar es Salaam yatikisa, polisi yaanza uchunguzi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo ni inasema mahubiri ya Jumapili, mapenzi ya Mungu katika maana ya Biblia Takatifu. Ni habari ambayo tutakwenda kuisoma zaidi katika gazeti hili ukurasa wa 7. Lakini nani na nani uchaguzi wa rais wa muungano ni habari ambayo tutakwenda kuisoma ukurasa wa 9 gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana gazeti la Mwananchi, gazeti la Mzalendo, habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo ni inayosema demokrasia ya wavuta watiania maelfu CCM. Demokrasia ya wavuta watiania maelfu CCM. Anakwambia warudisha fomu rasmi wakiomba wateuliwe kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani huko Zanzibar. Lakini pia wachambuzi wasifu wakisema JPM wamerudisha CCM ya enzi ya Nyerere iliyotoa mazingira sawa ya kuwania uongozi bila kujali jina la mtu, jinsia wala nguvu ya fedha. Wote ngoma draw. Ona fedha zako kwamba kipindi hiki cha JPM kwamba fedha yako unaiacha ya kwako na mke wako, ya kwako na familia yako, huku sisi mnakuja wewe kama ulivyo, wewe na CV zako na wewe kama ulivyo, basi hapo wanachama wanaenda kuamua nani waweze kumpa. Lakini pia kuna idadi hapa ambayo zimewekwa Za wale ambao jumla ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamepata kuweza kuchukua fomu, unakuta kwamba kwa Dar es Salaam peke yake ni watu 802, lakini Kagera watu 404, Kilimanjaro watu 392, Iringa watu 319. Hawa ndio ambao wamejitokeza kuchukua fomu na kurejesha, watu 309 kwa mkoa wa Iringa. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mzalendo ni inayosema Dr. Bashiru ni ishara ya ushindi mkubwa. Yani idadi hii ya watu ambao wamekwisha jitokeza ni ishara ya ushindi mkubwa. Alikuwa akiongea hapo jana Bwana Brown Mwangomale, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, kwamba wanachama 300 kama kila mwanachama akaenda kumshawishi mtu moja moja, kila mwanachama akaenda kushawishi labda watu wawili wawili, ina maana una watu 600. Sasa mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara 10, yaani kama mwanachama mmoja akashawishi watu 10 tu, kwamba ushindi mkubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na ushindi mkubwa sana ndani ya kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli. Lakini hawa wanachama hawa ambao wametia nia wakaamua kuchukia mara moja, ina maana Magufuli atapoteza kura 319 kwa hawa watia nia ambao watachukia, ukitoa yale majimbo 7 ambao labda watakuwa wameshinda au wengine wakatibuka nyongo kwamba kura 300 za kwenda kupotea. Sasa wakachukia kwa kushawishi watu mara 10, utaangalia kura kiasi gani ambazo zitakwenda kupotea, lakini ametaka asifanye hivyo. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni hii ambayo inasema Chadema na ACT Wazalendo waanza kuvurugana majimboni. Chadema na ACT Wazalendo waanza kuvurugana majimboni. Na kuna picha bwana Saidi Kubenea, huyu mwanahabari mkongwe kabisa nchini Tanzania, ambaye huyu sasa hivi amehama Chadema na sasa ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Amemfuata tulipo tupo. Alisema bwana Membe kwamba mimi wanachama wengi sana wanipigia simu kwamba wanataka kunifuata mimi nilipo. Naona kwamba alikuwa labda ni huyu Saidi Kubenea. Na habari nyingine inasema Polepole apigilia msumari kwa viongozi wenye tamaa. Viongozi wale wenye tamaa, Polepole ameweza kupigilia msumari wa mwisho. Wewe kwa nini unakuwa na tamaa? Wewe una nafasi hii, unataka kwenda kukaba tena huku, unataka kwenda kukaba na huku, unataka kwenda kukaba na huku. Sasa na hii si nzuri sana kwamba kwa mtu mmoja kushikilia nafasi zaidi ya 2, 3, 4, 5, 6, mwisho wa siku kwamba akipata tatizo yeye kwamba nafasi zile zote zinaathirika, inakuwa hamna, inakuwa wazi open. Sasa lazima kwamba Polepole sasa amepigilia msumari wa mwisho katika hili. Lakini pia gazeti la Msema Kweli, gazeti la Kikristo hili la kila wiki linasema mitume na manabii wapata chombo kipya, ni safu mpya ya uongozi yawekwa wazi, yatoa msimamo mkali, ni baada ya kuvunjwa jukwaa la mitume na manabii Tanzania. Kumbe jukwaa la mitume na manabii Tanzania limevunjwa. Namuuliza jamaa wangu mmoja ni nabii na mwingine nabii, namuuliza bwana vipi? Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Msema Kweli ni hii ambayo inasema Askofu Gamanywa atangaza vita dhidi ya shetani. Safi sana. Shetani acha wivu. Jamaa ametangaza vita kwamba atapambana na shetani mpaka mwisho, na mimi ndaomba sana apambane na shetani ambaye anachelewesha watu kuweza kuingia kwenye mtandao wa Matukio Daima na kusubscribe, kwa maana kuweza kujiunga ili waweze kujiunga wengi zaidi, kwa sababu usipofanya chapu nafasi zimebaki chache. Wai sasa nafasi. Lakini habari nyingine ni hii ambayo inasema kanisa la vamiwa watano wauawa. Kanisa la vamiwa watano wauawa ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Msema Kweli. Habari nyingine inasema mlima makimbilio kuwaweka huru waliofungwa. Hilo ni gazeti la Msema Kweli, gazeti la Kikristo la kila wiki. Kwa upande wake gazeti la Jibu la Maisha, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo.
Kanisa la vamiwa, waumini wachomwa moto. Na habari nyingine ni inayosema mwinjilisti Dr. Selu amaliza mwendo. Na habari nyingine ni hii ambayo inasema Gwajima matatani, teknolojia ya 5G. Hilo ni gazeti la Jibu la Maisha ambalo linakwenda kuweza kutuhitimishia magazeti kwa siku ya leo. Na kumbuka leo katika swala zima la habari za michezo, leo nitaenda kusimulia tu. Leo habari kubwa katika swala zima la michezo ambayo tutakwenda kuipata hapo baadaye ni kati ya timu ya Lipuli FC, wana Paluwengo hawa, timu ya Lipuli FC ikiwakaribisha timu ya Azam FC wana lambalamba katika uwanja wa Samora, ambapo mchezo utaanza majira ya saa 10 kamili, ambapo timu ya Lipuli wao ni wenyeji katika mchezo huo. Wamejipanga vyema kabisa kuweza kuigagadua ama kuinyuka ama kuilalua ama kuichalaza ama kuichapa ama kuimaliza maliza kabisa timu ya Azam FC katika uwanja wa Samora. Lakini pia na wao Azam wanasema leo Lipuli mtoto atumwi sokoni. Lazima Lipuli waweze kuchezea kipigo. Nani nani tuweze kusubiri dakika 90 ya mchezo, maana mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na sare. Sasa tuweze kusubiri dakika 90, nani ni nani katika mchezo wa leo. Twende moja kwa moja mjini Dodoma. Jijini Dodoma. Twende moja kwa moja katika jijini Dodoma kuweza kuongea na mwandishi wetu aliyopo huko kuweza kujua hali ya mambo kunako mchakato wa kuelekea kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji, kwenye line tayari tunaye mwandishi wetu pale jijini Dodoma, Boniface Richard. Habari za asubuhi hii?
Salama tu kiongozi, kwema?
Salama kabisa, unazungumza na Matukio Daima. Mimi naitwa Francis Godwin.
Naam, naam.
Boniface Lucas, kwamba tunataka kuweza kufahamu kesho Jumatatu ndio siku ambayo kura za maoni zitaanza kupigwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa wale waliogombea nafasi ya udiwani pamoja na ubunge. Tunataka kuweza kufahamu kwa hapo Dodoma hali ya heka heka ikoje, lakini pia hali ya mambo ikoje, kwa maana ya wangapi ambao walikuwa mpata kuweza kujitokeza kuwania ubunge katika jimbo la Dodoma mjini.
Mtangazaji, kwa Dodoma hali ilivyokuwa ni kidogo ilikuwa ni ya mshike mshike, maana mchuano wa au wagombea waliojitokeza kuchukua fomu kidogo ulikuwa mkubwa, ambapo jumla ya watiania 330 walijitokeza kuchukua fomu katika jimbo la Dodoma, ambapo kuna jumla ya majimbo 10 ndio walijitokeza watiania 330 kuchukua fomu, ambapo kati ya hao wagombea 324 ndo walipata kurudisha fomu, ikiwa ni wagombea 6 walishindwa kurejesha fomu zao kutokana na sababu mbalimbali.
Tumeona kwamba hata baadhi ya majimbo jana tulikuwa tukiangazia kule Ludewa na Mufindi kwamba kuna wagombea ambao hawakuweza kuwatiania ambao hawakuweza kurejesha fomu kwa madai kwamba wamejitafakari na wameona kwamba wanafiti kwenye nafasi zao za mwanzo, sizo hizi ambazo wanataka kuziomba sasa. Labda hawa ambao sita kurejesha hapo Dodoma, kwamba sababu hasa ambazo wanatoa zinalingana na hizi ama kuna sababu nyingine zilizopo chini ya pazia?
Kwa Dodoma sababu zimekuwa ni tofauti. Maana wengine wanadai kwamba walikuwa nje ya muda, kwamba fomu zilichelewa kujazwa huko walipoambiwa zipeleke kwa wakati wanashughulikia CV. Kwa hiyo mpaka wanakuja kumaliza kujaza fomu hizo wakajikuta kwamba wako nje ya muda, kwa hiyo wakawa wameshindwa kurejesha fomu hizo. Kwa hiyo utaona kidogo sababu ni tofauti.
Sasa nje ya muda, nje ya muda kwamba nje ya muda ina maana zoezi hili kwa Dodoma lilikuja kwa dharura.
Laki, lakini hapana, naona tu ni sababu za wagombea wenyewe kushindwa kuendana na kasi au yaani kushindwa kuendana na hali halisi ya uchaguzi. Kwa hiyo wanaamua kutoa sababu ambazo kidogo zinakuwa kama vile hawakuwa wamejiandaa au muda ulikuwa ni mchache. Kwa hiyo tunaona wagombea wanajaribu kutoa sababu ambazo zinaweza kubeba upande wao na kuilalamikia kama serikali kwamba ilibana muda sana.
Au kwamba walikuwa wanachukua kwa maana ya lengo la kutaka kuweza kuwatisha wale wabunge walioko madarakani ili waweze kuwatoa chochote, waseme wanajiondoa.
Ya, inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kuwafanya wao kushindwa kurejesha fomu zao. Naona ndio maana wameshindwa kurejesha fomu hizo kwa wakati na kufanya idadi yao kuwa ndogo.
Na labda tunapoelekea kesho katika uchaguzi wa kura za maoni, hali ikoje mitaani?
Ndio.
Unafikiri kwamba wabunge ambao wapo madarakani wanaweza wakarejea ama tukawa na sura mpya baada ya kura za maoni?
Kwa Dodoma na dhana na uhakika kupata wabunge wale waliokuwepo ndo wakarejea katika uchaguzi huu au katika kura hizo za maoni, japokuwa mchuano umekuwa ni mkali sana, idadi imekuwa kubwa, watiania 320 sio watu wachache, lakini uwezekano upo mkubwa kabisa kwamba wabunge waliokuwepo awali ndo wakarejea kutokana na shughuli mbalimbali walizozifanya. Maana tumeona kabisa kwamba mfano jimbo la Dodoma mjini alikuwepo Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye amejishughulisha kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa katika kutimiza malengo aliyoahidi na kutimiza yale yote mahitaji ya wananchi. Kwa tunaona kabisa kwa namna moja au nyingine asilimia kubwa ya wabunge waliokuwepo wanaweza wakarejea, japokuwa kumekuwa na mchuano mkubwa wa nia wengi kujitokeza kuchukua fomu, lakini wabunge waliopita wanaweza kujirudia katika hali halisi.
Boniface Richard, tukushukuru sana kwa kuweza kuamka nasi na kuweza kutoa ushirikiano katika kipindi hiki cha mjadala magazetini. Asante sana Boniface Lucas.
Haya, asante kaka, takia kazi njema.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu Boniface Lucas kutoka pale mjini Dodoma. Naam, tulikuwa tunajaribu kuweza kuelekea Tarime kwa maana kuweza kukutana na mwandishi wetu Colonel Prosper ili kuweza kufahamu hali ya mambo huko Tarime ikoje. Lakini bahati mbaya kwamba simu yake haipatikani, lakini tutaendelea kumcheki kwa wakati mwingine. Na Tarime hasa tutaka kuweza kuangalia hali ikoje huko, kwa sababu Tarime naambia kuna vimbwanga sana. Kuna mgombea ambaye ameweza kutinga kwenda kurejesha fomu akiwa na punda, ameenda na mwanapunda. Sasa huyu ni mgombea wa huko Tarime. Tutaka kuweza kujua sababu hasa ambazo zimeweza kumsukuma na kuweza kwenda na mwanapunda na punda katika kurejesha fomu ilikuwa ni ipi hasa hapo jana, lakini kwamba hali ikoje kule, Chama cha Mapinduzi kimejiandaeje, kwa sababu Tarime tunafahamu kwamba hali ya upinzani si legelege. Mtazamaji wa Matukio Daima, hadi kufika hapa tumefika mwisho kabisa wa kipindi hiki cha mjadala magazetini. Kumbuka ilikuwa ni Jumapili ya leo Julai 19, 2020, ambapo tuweza kukusomea magazeti hayo ambayo umekwenda kuyasikiliza na kufanya mjadala kutoka kwa mwandishi wetu kutoka pale jijini Dodoma, na ameweza kueleza hayo. Lakini zaidi na kusii, ingia tu katika mtandao wa Matukio Daima ama nenda Play Store, download application ya Matukio Daima, ambayo kupitia application hiyo itakuwezesha kuweza kujiunga na social media zetu zote, ama ingia YouTube, andika Matukio Daima TV, ambapo zitakuja Matukio Daima tatu, Matukio Daima, Matukio Daima TV na Matukio Daima Iringa. Kati ya zile mojawapo Kuna alama ambayo itakuja pembeni pale, maandishi yamekuja pembeni mkono wako wa kulia yakiwa yameandikwa subscribe. Basi wewe bonyeza tu yale maandishi yabadili rangi kutoka rangi nyekundu kuja rangi nyingine. Ukibonyeza tu ile maajabu yani ya YouTube kwamba ukibonyeza ile rangi nyekundu, yale maandishi yameandikwa subscribe, ukibonyeza rangi nyekundu ile rangi inatoka. Na rangi nyekundu siku zote kwamba ni mapambano. Sasa mapambano, vita, rangi nyekundu sio nzuri sana. Ya wanasimba watu wanafurahia hiyo, lakini mwana Yanga akiona rangi nyekundu lazima aipoteze ile rangi nyekundu, ibaki rangi hata kama rangi ya njano. Rangi ya njano kwamba inaashiria mambo mema zaidi. Kwa hivyo unabonyeza ile rangi nyekundu, unabaki na rangi ya kawaida, tayari unakuwa umejiunga kwanza na Matukio Daima. Lakini kuna alama za kengele za tokea pale mkono wa kulia, alama tatu. Nenda alama ile ya juu kabisa ambayo utaweza kila habari ambayo inaingia Matukio Daima utapata kuipata. Ni asubuhi, karibu chai mtazamaji, na kualika tena katika chai ya asubuhi tuweze kusherehekea pamoja Jumapili hii. Asante, mimi naitwa Francis Godwin. Asante piga picha yangu Emmanuel Kiamba.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.